Umeamua kufuata, ukijifuatilia ni mambo mengi uyafanye, uyafuate, usije ukawa unapoteza muda bure. Umeamua kumpenda Bwana Yesu, umeamua kumchagua Bwana Yesu, umeamua kumtumikia Bwana Yesu, umeamua kuwa naye. Ukijifuatilia wewe mwenyewe binafsi, unaona vitu vingi hauvifanyi. Wewe mwenyewe unajua vitu vingi hauvifanyi, na vile unavyoambiwa vingine, na ndipo unakuwa huwezi kabisa, lakini umeamua kufuata Yesu. Angalia, usipoteze suri yako. Kubali kubadilika ili sifa za mwanaume Yesu ziwe juu yako. Watu wengi tunataka sifa za mwanaume Yesu, na wengine tumejibambika sifa, tukisema za Yesu, kumbe tumechukua sifa za Mungu mwingine tunatumia mbele za watu, tunasema hizi ni sifa za Bwana Yesu. Jina likitamka ni la Bwana Yesu, ninavyovaa nikitembea naonekana kama ni wa Bwana Yesu, kumbe nimeiga kama wanakondoo wanavyoweza kutembea. Kuiga kunawezekana, mtu wa Mungu, unaweza ukaiga watakatifu wanavyochekana, unaweza ukaiga kicheko chao, sura zao za upole unaweza ukaziga, mavazi na kora zao unaweza ukaziga, zinaigika tu, lakini kujua ndani uko tofauti nao, ndani uko tofauti nao, maana wao hawafananishwi ndani na mtu mwingine, ndani yao wanafanana na mwanaume Yesu Kristo. Lakini wewe ukiiga ndani unafanana na baadhi ya vikaragosi, unafanana na baadhi ya vimungu fulani. Maana hivyo ndivyo vyenye kutawala ndani yako. Kwa hiyo amua, toka ndani yako, kama ulivyokata shauri ya kufuata Bwana Yesu. Tazama njia zako zote, kuta hapo umekanyaga pasipo penyewe, toa mguu wako, weka mahali palipo sahihi. Ukiona tena huu nyingine huko mahali sahihi, toa, tafuta mahali palipo sahihi, kanyaga miguu yako yote miwili mahali palipo sahihi, alafu anza kutembea. Kama usione uaminifu wa Bwana juu ya maisha yako. Watu wengi tunashindwa kuona kila ambacho Mungu anataka tukione, ni kwa sababu tunataka matakwa yetu, na Mungu haangalii matakwa yako. Mungu anachotaka ni matakwa yake. Ukiyafuata na kukaa kwenye matakwa yake, hakika sifa zake zitakuwa juu yako.